Hiyo. Na zikiwa zimesalia saa chache kabla ya maadhimisho ya siku ya Saba Saba mwaka huu, polisi jijini Nairobi wanasema kuwa hawajapokea taarifa yoyote ya maandamano yaliyopangwa. Kamanda wa polisi wa Nairobi Issa Mohamud akisisitiza kuwa Jumanne itakuwa siku ya kawaida ya kazi, lakini anaonya kuwa usalama utaimarishwa huku ukaguzi ukitarajiwa kufanyika katika maeneo makuu ya kuingia katikati mwa jiji la Nairobi. Sheila Chelangat na taarifa zaidi.
Maadhimisho ya siku ya Saba Saba mwaka huu yanajiri takriban wiki 2 pekee baada ya makumbusho ya maandamano ya Juni tarehe 25, siku iliyoshuhudia usafiri ukitatizika, biashara zikifungwa na maafisa wa usalama wakifanya ukaguzi katika maeneo makuu ya kuingia katikati mwa jiji la Nairobi. Na kesho ukaguzi huo wa magari ya huduma za umma unatarajiwa kurejea.
Hungry for blood or for anybody to die. That's not our interest. What we want is law and order and protect life and property.
Na huku kundi moja la wanaharakati jijini Nairobi likidai kuwa ilimwandikia Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuhusu maandamano yanayotarajiwa kufanyika kesho Jumanne, kamanda wa polisi wa kanda ya Nairobi Issa Mohamud amekanusha madai hayo.
We did not receive any notification from any quarters, including even the neighboring counties have not received the same. So those things remain allegations. So the Saba Saba they want to do tomorrow is an allegation to us.
Kundi hilo lilikuwa limeeleza kuwa takriban watu 3,000 wangeshiriki maandamano ya Saba Saba kutoka bustani ya Jeevanjee hadi majengo ya bunge.
There is no single meeting we had with anybody, any quarter, so that we arrange for tomorrow's demonstration. So if you gather tomorrow anywhere, we'll treat you as that is an unlawful assembly and we'll deal with you.
Huku polisi wakisisitiza kuwa Jumanne itakuwa siku ya kawaida ya kazi, wakazi wa Nairobi, wafanyabiashara na wasafiri wanasubiri kuona iwapo jiji kuu litaamkia Jumanne ya kawaida. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.